Katika bajeti ya mwaka 2021 hadi mwaka 2022, sekta ya afya imetengewa shilingi bilioni 121.1 kwa ujumla. Kati ya fedha hizi,
Shilling 8.7 billion for the Kenya COVID-19 Emergency Response Project, Kenya shilling 4.1 billion for free maternity healthcare, Kenya shilling 7.2 billion for the managed equipment services, as well as Kenya shilling 1.8 billion to provide medical cover for the elderly and severely disabled persons in our society.
Shirika la utafiti wa magonjwa nchini KEMRI imepewa shilingi bilioni 2.8 huku shule za mafunzo ya udaktari KMTC ikipokea shilingi bilioni 7.3. Bajeti hii pia itakayoanza rasmi tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu, fedha za kugharamikia ununuzi wa chanjo ya korona pia imewekwa.
To enhance vaccines and immunization program, we've set aside Kenya shilling 3.9 billion. Further, Mr. Speaker, we propose an additional Kenya shilling 14.3 billion for purchase of COVID-19 vaccines and related expenditure in the course of the financial 2021-2022.
Hii ni baada ya wahudumu wa afya nchini wakiongozwa na muungano wa madaktari nchini KMPDU kuelezea wasiwasi wao wa iwapo fedha hizo zitatengwa.
To allocate a budget line of 1% for the purchase of COVID-19 vaccine for the entire adult population. In addition, allocate funds to subsidize the cost of COVID-19 testing and treatment and reduce the current burden on the thousands of Kenyans.
Ingawaje bajeti mwaka huu imeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana, bado haijafikia kiwango kinachopendekezwa na mataifa ya Afrika cha asilimia 15. Winnie Lubembe, Mwanga wa Ebru.